Jambo mama mkwe. Ni mimi kijana yako Anombi. Bwana ya msichana yako. Sasa nauliza tu, niko tu na kaswali kidogo nilikuwa nataka kuuliza. In case uende ununue kitu kwa duka, kitu yoyote tu umenunua kwa duka, tuseme hata kama ni sukari, alafu labda upate ime expire, na ushafika kwa nyumba. Ama tu upate tu kitu yenyewe iko na kasoro, unafanyanga aje? Oh, unarudisha huko kwa duka? Kwa sababu huwezi tumia kitu imeharibika, si ndio? Ni sawa sawa. Sasa, mimi sasa hapa shida yangu sasa inakuja kwa huyu mke wangu. Mi nilikuwa naonelea, since sasa nilimchukua kwenyu, nataka nimrudishe. Ngoja nimalize mama mkwe. Nataka nimrudishe, mnibadilishie. Unipee msichana mwingine. Si utanipea yule sister yake. Ah, huyu bibi yangu mwenye niko naye sana. Okay, imeharibika lakini haijaharibika sana. Si watoto tu ni watatu tumezaa na yeye. So gari mileage haijaenda sana. Anaweza pata tu bwana mwingine. Sasa nilikuwa nataka unibadilishie, unipe huyu sister yake. Ati hii haiwezi? Kwa nini sasa haiwezi? Sasa si unajua mama mkwe, mimi nimepiga hesabu nikaona hii hapa hapana. Eh. Mm. Sister yake kwani ako na shida gani na yeye pia? Ati anashikianga watu panga? Tena ati anapanda mti. We. Hiyo pa kupanda mti na kushikia watu panga, naona hapo ni ngumu sasa. Kwa sababu ye sasa unajua anaweza nishikia panga pia siku moja na nitoe mbio. Wa. Sasa he, kama ni hivyo, oh, hakuangi sawa kiakili. Hey, ye, sawa basi. Wacha tu basi nivumilie na huyo mke wangu basi. Wa. Nilikuwa nafikiria naweza fanyiwa exchange. But sasa naona hiyo ni kama ni idea mbaya. Wacha tu nivumilie na yeye. Basi sina otherwise. Mm-hmm. Wacha tu basi nivumilie na yeye. Wa, sawa. Anyway, wacha tu hiyo maneno, usiambie mtu nilikuwa nimekuambia hivyo mama mkwe. Usiambie mtu. Na huyo wa panga, huyo wacha tu muendelee kukaa na yeye huko. Aya, basi kweni na mchana njema. Aya, kwa heri. Kumbe wote ni stress tu.